Right price. Kwa hiyo maana yake kama mchezaji anaamua kuondoka, imeshafikia mahali hauwezi tena kumzuia, basi unatakiwa ubargain kupata right price. Na eneo la tatu ambalo ni muhimu ni right replacement.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Young Africans tunajifunza mambo matatu. La kwanza ni kumhakikisha mchezaji anabaki, la pili ni kufanya kumuuza katika right price, na la tatu kutafuta right replacement ili tusiweze kutofautisha quality.
Sawa, Rais, kuelekea uchaguzi kuna mambo mengi kama ahadi uliyazungumza na siku zimepita. Ukiangalia kuna baadhi ambayo yanaanza kuonekana. Kucheza fainali ni mafanikio ambayo ni ya uwanjani, lakini moja ya ahadi zako ilikuwa ni kujenga uwanja ambao utachukua takriban ya mashabiki 20,000. Huu sasa utakuwa ni uwanja wa Young Africans. Kwanza taratibu zimefikia wapi, lakini pia mradi huu unaona ukikamilika kwa muda gani?
Nifanye exclusive au niwache?
Piga exclusive.
Fanya exclusive.
Weka exclusive, leta maneno.
Mwaga maji.
Leo nimewapa moja, eh?
Mwaga maji kama Lomalisa.
Leo nimewapa moja, si ndio?
Yeah.
Ibrahim Bacca?
Yes.
Yes.
Tutatangaza utaratibu kamili utakapokuwa umekamilika, lakini internally tumesha finalize na hii ni kuongeza thamani ya wachezaji wetu.
Okay.
Anao mkataba, Bacca alisaini mkataba miaka 3, eh? Tukumbuke.
Ndio.
Na mkataba wa miaka 3 ulikuwa unaanza Januari mwaka jana 2022, unaisha Januari 2025. Lakini kwa Young Africans kuthamini mchango wa mchezaji ambaye amefanya vizuri, tumeweza kukaa naye katika kipindi cha mwaka mmoja. Maanake sasa hivi Januari hii ndo alikuwa amemaliza mwaka mmoja. Sio? Tumeweza kukaa naye na kuextend mkataba na kumuongezea thamani. Na hivyo hivyo kwa mchezaji ambaye hatafanya vizuri pia Young Africans itamfungulia milango kuondoka. No, nothing emotional. Narudia tena, nothing emotional. Ukifanya vizuri tutakuongeza maslahi yako na itakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nimeulizwa kuhusu uwanja. Mimi focus yangu katika mwaka wa kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwanza core business yetu ambayo ni football inafanikiwa.
Yeah.
Na hiyo tumeifanya. Lakini kuna kazi ambazo zinafanyika nyuma ya tunaweza kusema back office, kuna majukumu yanafanyika. Kuhusiana na project ya uwanja, tumefika mahali pazuri sana. Tulishafanya kitu cha kwanza kuidentify mipaka ya ardhi yetu, tumeweza kuipata. Kulikuwa kuna issue ya hati ambayo pia tumeshaihudumia, na baada ya hapo sasa tumeestablish team ambayo inafanya detailed design ya project yetu. Hivi ninavyozungumza detailed design imekamilika.
Eh?
Yes, ya mchoro wa uwanja, na detailed design hiyo imeshakuwa submitted kwetu kwa ajili ya sisi kuanza kufanya review.
Okay.
Bahati nzuri mimi natoka kwenye field, lakini pia ni jukumu letu kutazama ile concept ambayo tunayo, tunataka ifike, yani isiwe tu mtu ana design kitu ambacho sisi hatupo involved.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshatumiwa huo final design ambayo inaonyesha capacity ya uwanja na facilities zote zitakazokuwemo. Wanachama wa Young Africans kupitia mkutano mkuu watakuwa wa kwanza kuona design ya uwanja baada ya kuwa tumeshai finalize. Tunafanya mkutano mkuu tarehe 24 mwezi wa 6 mwezi huu, na tunaalika wanachama wetu ambao wana haki ya kuhudhuria mkutano huu mkuu wafanye taratibu zote kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu, na moja katika presentation itakuwa ni hatua tuliofikia kwenye uwanja. Ahadi hii nilitoa na nataka niwathibitishie, Mungu akinipa uhai katika kipindi cha uongozi wangu, Young Africans itakuwa na uwanja wake.
Wewe ni rais wa Young Africans na tunatambua pia ndani ya Young Africans pia kuna Yanga Princess. Mafanikio ya Yanga Princess kidogo mambo yamekuwa sio mazuri kwa upande huo, tumeona kama ina drop, lakini pia tetesi baadhi zikiwa zinasema baadhi ya wachezaji wamekuwa wakidai maslahi yao, wengine bado hawajaondoka, pamoja na kwamba ligi ya wanawake tayari ilishaisha. Tusifike mbali sana, tuzungumzie mafanikio ya Yanga Princess na mipango mikakati ya kuboresha kunako msimu ujao, na pia mmejipangaje? Maana Arafat alikuja hapa wakati wa kampeni akatoahidi makubwa kweli kweli kuhusiana na soka la wanawake, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mambo hayajawa mazuri kwa upande wenu kwa timu ya wanawake.
Yeah, ni kweli collectively tunachukua hiyo tunaweza kusema kutokufanya vizuri kwa Yanga Princess. Miaka miwili mfululizo Yanga Princess ilikuwa katika nafasi ya pili. Maana yake kama tulikuwa tufanye vizuri katika msimu huu ni either ku maintain position yetu au kuchukua ubingwa, kitu ambacho hakijatokea na Shuka mpaka nafasi ya 4 kwenye ligi. Tunakiri ya kwamba hakukuwa kuna matokeo mazuri, ingawa tulifanya jitihada mwanzoni kwa kusajili wachezaji, tulileta foreigners kwa ajili ya kuitumikia hiyo timu, haikuwa katika matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Tutarudi tena mwakani kwa ajili, I mean, msimu ujao kwa ajili ya kuweka jitihada zaidi kwenye timu hiyo na iweze kufanya vizuri.